Ili mambo mengine yakwende vizuri. Tuko katika Kuna Sikio, dakika ni 46 tangu pale ilipotimia saa 4 kamili za asubuhi, na nilisema leo katika Kuna Sikio nipo mahususi kwa ajili ya kina baba. Wakina baba, tunajua mnapitia mambo mengi, tunajua mnapitia madhila mengi tu katika utafutaji wa riziki, kuangalia familia, kuangalia watoto, mambo ya kuwalipia ada. Watoto pengine wanasomea shule za gharama, lakini nyumbani pengine unadaiwa kodi, bado nyumbani utulivu haupati, mzunguko wa fedha umekuwa mgumu, lakini mambo bado yanakuendea mrama. Sasa unafikia hatua unasema hey, tunajua yote, yaani sisi hayo yote tunayatambua, lakini changamoto ambazo tunazozipitia katika maisha yetu zisitufikishe mpaka hatua ya kusema kwamba jamani, mimi bora tu nijitoe uhai wangu. Bado kuna mtu anaweza akahaswa akahangaika hata miaka 10, anakwambia mimi nilikuja kutoboa siku moja ama siku mbili. Hakuna mafanikio hata siku moja ambayo yanakuja kwa haraka, lakini hakuna hata hatua moja ambayo tunaipitia katika maisha yetu ambayo inakuja kirahisi rahisi. Yaani hakuna hata hatua moja utasema jamani, mi maisha yangu ni mteremko tu, sijawahi kupitia changamoto yake. Ndio maana hata Waswahili walienda mbali wakakwambia, ndugu yangu, asiokuwa na hili ana lile. Unaweza kumuona mwenzako hapo, hey, huyu mashallah, Mungu kamjalia hana changamoto. We huwezi jua ni kitu gani hasa ambacho anachokipitia yeye kama yeye hapo katika familia yake ama katika mzunguko wake. Kwa hiyo wakina baba jamani, tunajua mnapitia mengi, lakini hatua ya kusema mnataka mnaidhulumu, mnazidhulumu nafsi zenu, kujitoa uhai kisa changamoto ambazo mnazopitia, ama umegombana na mke wako mwenyewe nyumbani, unaona bora nijitoe uhai. Umeshafikiria hawa watoto huku nyumbani inakuwaje? Hawa watoto ambao unamwachia huyu mama nyumbani, ambao unasema mimi nimemchoka, pengine ananiletea gubu, mwanamke kila siku makelele, mwanamke anaongea sana huyu, mwanamke haridhiki, lakini umeshajua hawa watoto unayemwachia huku nyuma mwanamke anaishi nao vipi? Ama ni historia gani ambayo unajua wewe unaiacha, unawaachia hawa watoto? Kwa sababu wakati mwingine watu tunakuwa kama wabinafsi tu, tunajiangalia sisi nafsi zetu. Mimi nimechoka, ninapitia mengi, sijui kali kwenda kakarudi, lakini umeshakuwa tayari una familia ndugu yangu. Unajua hawa watoto unakuja unawaachaje huku? Kuna watoto wanabaki wanapitia madhila, wanapitia manyanyaso katika jamii. Ndio maana hata baba yako alijiua. Wewe utakuwa unalaana baba yako, ndio maana mwenyewe alijiua. Familia, kwa sababu ya mambo ambayo tunayapitia sisi kama wazazi. Haijalishi ndugu yangu unapitia changamoto gani, wala usione kwamba wewe ndio umejifukia sana, ukahisi kwamba wewe peke yako ndio unayo tu, watu wanao wameakalia. Sasa kama kila mtu atakuwa anapitia changamoto, ndugu yangu anajua itakuwa vipi? Viongozi wa dini ndio maana wapo, wana saikolojia wamejaa. Tunakosa watu jamani wa kuzungumza nao. Ndio mnasemaga wanaume tumuomba mashababi, tukiongea tunaonekana wadhaifu. Hapana. Wewe kama unaona jambo lako limekukabako ndugu yangu, wewe litapike tu, wewe liteme tu hilo jambo. Kwa sababu namna ambavyo unavyozidi kukaa na vitu kichwani, vitu moyoni, unavilimbikiza, ndivyo ambavyo wewe kama wewe unazidi kujiongezea nafasi nzito kwako wewe mwenyewe, kujiongezea maradhi tu. Ndio maana mnaambiwa wanaume wanaongezeka kwa vifo, lakini sifikie hatua ya watu kujidhulumu. Kwa hiyo leo katika Kuna Sikio tunamwangalia baba kutokea huko Arusha ambaye yeye madhila alimjaa akasema bora tu nijitoe uhai wake. Tutakuja kumsikiliza mke wake, atatuambia sababu ambayo imesababisha mume wake kupoteza, kujidhulumu huo uhai ama kujinyonga ndani. Bwana huyu alikuwa anaitwa Peter, ama kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Muna. Alikuwa dereva bodaboda, ana duka lake vizuri tu, lakini mambo yalivyomzidia akaamua bora ajinyonge. Tutakuja kuzungumza pia na mwenyekiti, atakuja kutueleza kwa uzuri, jamani, mtu anapopitia changamoto afanye nini, ili liwe funzo kwamba kifo cha Muna ndio kifo cha mwisho cha mtu kujichukulia sheria kama yeye ya kujinyonga. Kama unapitia madhila yazungumze. Usiondoke msikilizaji, hapa ni kwenye Kazi na Dawa. Mambo bado mengi ambayo nimekuandalia hapa, ni kwenye Kuna Sikio. Mimi naitwa Aziza.
Yeah, man.
Asante.